Ni katika ule mwendelezo wa kutafuta maoni kutoka kwa wadau wa michezo waliokuwa kwenye spotlight sana kwa kipindi hichi ambao wanafanya vizuri sana. Niko na Rashid Seif, mmoja wa wachambuzi wanaofanya vizuri sana kwenye career yao kwa sasa. Mimi ni Hussein Mchomvu, Diego nyuma kamera ni Inos Town. Tukazungumze na Rashid mambo mengi sana, hususan mpira wa miguu. Brother, vipi?
Poa.
Uzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi mzima.
Sawa. Azam FC wanajiandaa msimu unaofuata kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kile kinachofanyika unakiona, sajili nyundo kwa nyundo. Tumezungumza na Zaka leo, anatuambia nyundo bado zipo sana. Kwako nafikiri itakuwa na impact kuelekea msimu unaofuata kwenye kugombania ligi.
Yes, kwanza wanachokifanya Azam FC nakiona na nakifuatilia kwa karibu sana kile ambacho kinafanywa, na kusema kwamba kitakuwa na impact ama hakina impact, mimi naamini kinakwenda kuweka mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi cha Azam FC. Ukienda kwa watoto wa mtaani ama vijana wa mtaani, wanasema bosi kanuna, bosi amekasirika, amechoshwa na kila siku wa kuambiwa Azam FC nafasi yao mwisho ya tatu, Azam FC mwisho hapa. Nafikiri kile ambacho wamekikusudia Azam FC, uongozi, wamiliki wa club kuingia sokoni kufanya sajili ambazo ni bora, ndicho ambacho kitakwenda kuleta utofauti. Lakini si tu kuingia sokoni, lakini safari hii tunaona usajili wa tofauti, yani hata utambulishwaji wa wachezaji ni tofauti. Ni kwa mara ya kwanza unamuona kwenye picha yupo pia mmiliki wa club Yusuf Bakhresa, yupo katika utambulishaji wa wachezaji. Kwa hiyo mchezaji yoyote ambaye anasajili, pembeni yake yupo mmiliki wa club ambaye yeye amedhamiria kuleta utofauti. Kuna message ama kuna ujumbe ambao unamfikia kwenye kichwa chake. Sababu ya huyu mmiliki kutoka mbele ya hadhara ya watu na kutaka kuonesha kile ambacho wamedhamiria kukifanya kwenye club, maana yake nyuma yangu nina deni kubwa sana. Yaani mmiliki anajua kama mimi nipo, mmiliki anajua ama amehusika mimi mpaka naingia kwenye hii club, nyuma yake nina deni kubwa sana kumuonesha kwamba hakukosea kuidhinisha mimi kuwepo kwenye club yake.
Simba na Yanga bado maandalizi kwao pia ni makubwa. Tunaona Young Africans majuzi hapo wamemtambulisha Bernard Morrison kuwa kama mchezaji wao mpya, na Simba pia tetesi zinazidi kuwa nyingi kwao. Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu imekuwa ngumu. Young Africans kama unbeaten, Simba amekosa ubingwa. Msimu ujao prediction, tutakwenda kuona kile kilichotokea msimu huu au itakuwa mabadiliko, ona atakuwa flop na atakuwa up zaidi.
Wewe nafikiri wanasema ukitaka kuwa bora, kama upo bora utahitaji kuwa bora zaidi. Kwa msimu huu ambao tumemalizika, Yanga alikuwa ndio timu bora kwenye pitch. Imejidhihirisha hivyo, imejidhihirisha kwa maana ya kiwango cha timu yao ambacho wamekifanya, imejidhihirisha kwa takwimu kwa maana wamemaliza ligi bila kupoteza, imejidhihirisha kwa mataji ambayo wamechukua. Wamefanya vizuri, wamechukua ngao ya jamii mwanzoni kabisa kwenye ufunguzi wa msimu, wamechukua pia ligi kuu ya NBC Premier League, lakini vile vile kwa maana wamechukua NBC Premier League, wamechukua pia kombe la Azam Sports Federation. Kwa hiyo wamejidhihirisha hilo tayari kwa msimu huu. Kwa hiyo Yanga wamefanya sajili zao vizuri. Kuna wachezaji ambao wamesajili so far, Bernard Morrison wote tunamfahamu, Lazarus Kambole wote tunamfahamu kile ambacho amekuwa akikifanya ama amekifanya kwenye historia, japo hakuwa na msimu mzuri akiwa na Kaizer Chiefs kwa kipindi ambacho amesajiliwa, lakini unabaki kuwa kwenye unasema ile profile yake ni miongoni mwa wachezaji wazuri. Even kwa upande wa Simba naamini sio hali ambayo wameizoea, watakuja kivingine, watahakikisha kwamba kuna kitu wanakitafuta kwa msimu huu ambao unatujia mbele yetu. Lakini kwa Azam tumekiona. Kwa mimi naamini ule ushindani ambao tumeuona kwenye ligi kwa msimu huu ambao umemalizika, tutaenda kuuhamishia pia kwenye eneo la ubingwa. Kwa sababu kwenye eneo la ubingwa pengine Yanga hakupata challenge kubwa sana msimu huu kwenye kuwania ubingwa.
Kwa maana race ambayo alikuwa anaipata ama pressure alikuwa anaipata kwa Simba na ama Azam ama timu nyingine yoyote hakuipata msimu huu. Sio sawa na namna ambavyo watu walikuwa wanagombania nafasi ya tatu na ya nne. Tulishuhudia Geita na Azam mechi ya mwisho ndio tulishuhudia mtu anaenda kwenye nafasi ya tatu na ya nne. Sio sawa na vita vya kushuka daraja na kusalia. Ruvu Shooting ushindi wa mwisho dhidi ya Tanzania Prison ndio ulimfanya abaki. Kwa hiyo ushindani ambao tuliona kwenye maeneo mengine, naamini kwa sajili ambazo wamezifanya Azam FC, kwa uimara ambao wameutengeneza Yanga ambao wanaendelea kutengeneza, kwa tetesi ambazo tunazisikia kwa Simba, zinakwenda sasa kuhamia pia kwenye eneo la ubingwa, kwa maana race ama zile mbio za ubingwa msimu ujao hazitakuwa rahisi. Kwa Yanga hatopata urahisi kwenda kutetea taji lake. Tayari kuna dhamira ya dhati kabisa kwa Azam FC kwa aina ya sajili alizozifanya, unasema hii ni timu ambayo inastahili kuchukua ubingwa. Ukiwafikiria Simba, tetesi ambazo wanazisikia kina Manzoki, unasikia wanataka kuja wachezaji tofauti tofauti, Habib Kiombo, ukisikia pia unaona kabisa kuna dhamira ya dhati ya hii timu kwenda kushiriki ama kwenda kufanya vizuri kwenye ligi. Na ukizifuatilia timu zote, target yao kubwa haikuwa tu kwenye ligi, kuna michuano ya kimataifa. Kumbuka hawa ni wawakilishi wetu kwenye michuano ya kimataifa. Yes. Kwa hiyo target zao ni kufika mbali zaidi. Kwa hiyo unapotengeneza kikosi chako kwa ubora wa kimataifa, maana yake unatengeneza pia ubora wa kwenda kushindana kwenye ligi.
Sawa sawa. Tuzungumze kidogo ambao wako wameshuka daraja au kwenye nafasi mbovu ya kushuka Premier. Mchezo wa kwanza umeshachezwa, Mtibwa Sugar dhidi ya Prison.
Yes.
Mtibwa akishinda kwa goli 3-1. Tuanze na Prison. Kwa performance yao msimu uliopita na msimu ulivyoanza, nini shida kwa Prison mpaka kufika nafasi ile?
Kuna utofauti mkubwa sana wa ligi zingine zilizopita miaka kadhaa ama misimu kadhaa na msimu huu ambao umemalizika, lakini vile vile na misimu inayofuata ijayo. Moja kati ya sehemu ambapo pengine tunapaswa kushukuru sana ni udhamini ambao umeletwa kwenye ligi yetu, hususan Azam TV. Azam Media imefanya kazi kubwa sana kuupa thamani na kuongeza kitu kwenye ligi yetu. Vilabu vimewezeshwa, vilabu vinapata ama fungu kubwa sana kutoka kwenye haki za matangazo ya televisheni na sehemu nyingine za redio, lakini ukienda kwenye mizania kwa zaidi ya 70% Azam imeongeza thamani kubwa sana kwa kile ambacho wanakitoa kwenye ligi. Kwa hiyo sasa hivi misimu kadhaa tulikuwa tunasikia vilabu havijalipa mishahara wachezaji, vilabu havijafanya hivi, vilabu vikosi vyao vibovu, lakini msimu huu vilabu ama wachezaji walikuwa wanapata stahiki zao kwa wakati. Vilabu vilikuwa vinaweza kusafiri kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine kwenda kutimiza majukumu yao ya mechi. Lakini hata wadhamini pia wameshawishika kuingia kwenye ligi tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kuvidhamini vilabu. Kwa hiyo nguvu ya kuwania wachezaji wazuri ilikuwa ni kubwa sana kwenye ndani ya uwanja. Prison wameingia kwenye msimu huu bila kufanya sajili kubwa ambayo umemalizika, bila kufanya usajili mkubwa ambao unasema huu ungewafanya Prison kuwa bora. Walikuwa na asilimia kubwa sana wachezaji ambao wameitumikia club kwa muda mrefu. Wengi wao tayari umri unaenda, kina Benjamin Asukile wamefanya kazi kubwa sana ya kuibakisha Prison kwa muda mrefu. Kina Jumanne Elfadhili Ninkaza, kina Vedastus Mwihambi, yes, ni wachezaji ambao wamekaa kwa muda mrefu sana wakiwa na club, kina Ezekia Mashilindi. Kwa hiyo ilifikia hatua Prison ilihitaji sura mpya ambazo zingeweza kuifanya i-maintain ubora wao ule ambao walikuwa wanao. Sio timu ambayo ilikuwa inagombania ubingwa, sio timu ambayo ungeiona kwenye nafasi ya 4, ya 5, ya 6, lakini ni timu ambayo always ulikuwa huwezi kuikosa kwenye zile 10 bora. Na kwa msimu huu kwa kuwa tupo na timu 16 pekee ambazo tumeingia nazo, manake kwenye 8 bora tulitegemea kumuona Prison, lakini ushindani ulikuwa mkubwa. Nitakupa mfano mzuri. Geita Walikaribia kuingia kwenye kifungu ambacho yupo nao Tanzania Prison, kwenye kifungu ambacho yupo nayo Mbeya Kwanza. Hawakuanza vizuri msimu wao, walianza vibaya, lakini walipokuja kushtuka wakajua kuna mahala tulikosea wakati tunaanza ligi, tulipaswa kuwa na kikosi bora. Wakaingia sokoni, wakaenda kumchukua Duchu akiwa na Biashara United, wakamchukua Kevin Yondani akiwa Polisi Tanzania, wakamchukua mkongwe Juma Nyoso, wakamchukua Dium Saleh. Lengo ni kuifanya club iweze kuendelea, kwa maana walichukua uzoefu na kusajili wachezaji ambao wana ubora, wakiamini kama wangeendelea kuwa na kikosi kile kile wasingefika pale ambapo wamefika. Geita amemaliza ligi kwenye msimu kwenye nafasi 4 zile za juu comfortably, tena alikuwa anakaribia kumaliza kwenye nafasi ya 3, isipokuwa Azam aliweza kumaintain huo ushindani. Lakini ukirudi kwenye usajili, kuna mahali walipatia, na ndicho ambacho nakiona pia Singida Big Stars wameanza kukifanya kuelekea kwenye msimu ujao. Huwezi kuchukua wachezaji ambao hawa huna uhakika watakupa. Unahitaji uzoefu, unahitaji ubora ili kushindana kwenye hii ligi ambayo kila mchezo unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo kuna mahala walikosea mwanzoni Tanzania Prison. Wanagombania tiketi yao kubakia kwenye ligi, na hili linabaki kuwa ni funzo. Mbeya Kwanza limewatokea, Tanzania Prison linawanyemelea, pengine hawa ambao wanapanda wakina Ihefu na Singida Big Stars, pengine kama JKT atapata nafasi kwa sababu ana kazi naye kupanda, pengine wanapaswa sasa kujifunza kwenye hii ligi nyingine zote za misimu iliyopita tofauti na ligi hii.
Sawa. Kuna bonus question hapa, ziko mbili. Ya kwanza, Simba Yanga au Yanga Simba, which is favorite?
Kwenye nini?
Au mi Yanga wanangu.
Kwa nini umemtoa Azam FC?
Sawa basi tumuongeze na Azam FC. Nimeweka hao wawili kwa sababu ndo top ranks wa Tanzania.
Unajua kwenye ligi yetu mimi natamani tutoke sasa kwenye ile dhana kwamba bingwa lazima awe Simba au Yanga. Mimi natamani mbio za ubingwa ziwe zaidi ya hapo ambapo tunazungumza. Tuwe na timu bora zaidi ya hapo ambapo tunapozungumza. Atoke Simba, atoke Yanga, Azam FC, even Singida Big Stars, ili ligi yetu ubora na thamani yake iongezeke. Haina maana kwamba eti akitokea hapa katikati Azam akaingia kwenda kugombania ubingwa basi ushabiki wa mpira utakufa nchi hii. Hapana. Akitokea hapo kati akaingia labda akaingia Singida Big Stars akaenda kuchallenge Simba na Yanga, ushabiki wa mpira utakufa nchi hii. Hapana. Mimi natamani kuona ligi ikiwa na ushindani, Simba awepo, Yanga awepo, Azam awepo atoe ushindani, Singida Big Stars awepo, Geita awepo. Namna ambavyo tunavyoongezeka washiriki ama timu ambazo zinakuwa na nafasi ya kugombania ubingwa, ndio namna ambavyo pia tunaongeza ladha na chachu kwenye timu yetu. Sio kila siku kiamka Simba Yanga, Simba Yanga, hapana. Hizi ni vilabu vikongwe, vilabu vikubwa, nathamini mchango wao, lakini Azam wanapaswa kuingia kwenye hilo cup, na kwa usajili ambao wameufanya anastahili kuingia kwenye hilo cup na timu nyingine ambazo wamezifanya. Kwa mimi kwangu hawa wote ambao wamefanya sajili vizuri, kwangu mimi nawapendelea waweze kufanya vizuri msimu ujao, watupe ushindani, yani tushuhudie zimebakia mechi tatu, tunajiuliza hapa bingwa ni nani? Nitakupa mfano mzuri, ligi ya England ilikuwa inafuatiliwa mpaka sekunde, mpaka siku ya mwisho. Linafungwa goli Anfield kule, wachezaji wa Liverpool wanauliza matokeo yakoje kule. Yani Joel Matip alikuwa anauliza mashabiki matokeo yakoje kule Etihad. Wakati huo tayari Man City alikuwa ashafungwa, lakini akamerudi na comeback. Matokeo yakoje? Liverpool anapata ushindi. Si unaelewa? Mechi ya mwisho ndio ilienda kuamua nani anaenda kuwa bingwa. Sasa mimi natamani hiyo taswira ihamie sasa. Tuna Azam, tuna Simba, tuna Yanga. Zimebaki mechi tatu, hatujui bingwa nani. Kuna shabiki ambaye ataacha kufuatilia mpira? Hawezekani. Kila mtu atatamani atakuwa yupo attentive, hapa ni Simba, Yanga au Azam. Kwa mimi natamani hivyo. Na hii itaongeza pia ubora kwenye vikosi vyetu. Na ubora huu pia Hata kwenye michuano ya kimataifa ukiwa na Simba ambayo ipo kwenye standard ya hali ya juu, ukiwa na Yanga ambayo kwenye standard ya hali ya juu, ukiwa kwenye ubora wa hali ya juu, ukiwa na Azam ambao wanaongeza kwenye ubora wa hali ya juu ambao wamejiweka hapa, hata kwenye michuano ya kimataifa inawezekana kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo bonus question, mimi hawa wangu kote natamani kuona wakileta ushindani kwenye ligi yetu na walete kitu bora.
Sawa sawa. Tumaliza na mwisho, yalikuwa mawili. Lakini la kwanza bado sijapata jibu sahihi. Kwa hiyo hamna favorite kwako.
Mimi wote, kwa sababu nikisema mmoja nitakuwa siwatendea haki wengine. Wote natamani wale, mimi nachotamani ni ukuaji wa thamani na ubora wa ligi yetu. Na ukuaji huu nataka Simba awe bora, Yanga awe bora, Azam FC awe bora, Singida awe bora. Na ndio maana nikakwambia kwa nini umemwacha Azam FC, kwa sababu amesajili kwa staili ambayo anastahili kuwa bingwa.
La pili, kilichotokea kati ya msemaji wa Young Africans na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia, kwako mwenye kosa pale nani, asiyekuwa na kosa nani, mwenye hatia asiyekuwa na hatia?
Bahati mbaya sana mimi nilikuwepo Arusha, lakini sikuwepo kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo nitakuwa naongopa kumsema kwamba mwenye kosa huyu, hata wale waliokuwepo ambao wamechukua ile video wakionesha, hakuna ambaye anathibitisha chochote. Yanasema tu maneno, kila mtu anasema neno lake. Kwa hiyo kwa kuwa hili swala kwa maana shirikisho ambalo lina mamlaka ya mpira Tanzania wamelichukua wamelipeleka kwenye kamati ya maadili kwenda kusikilizwa. Tusubiri maamuzi ya kamati ya maadili. Tutakuwa tunawakosea kamati ya maadili, tutakuwa tunamkosea rais wa shirikisho Wallace Karia, tutakuwa tunamkosea mwenyewe Haji Manara kama tutasema maneno ambayo hajathibitishwa na kamati ya maadili. Hata mimi nitakuwa sijayasikia la kuyathibitisha, nitakuwa nimekosea na nitakuwa muongo. Kwa hiyo ili kutoa hiyo dhana ya kuwa muongo ama kukosea heshima mpira wetu, hili ni swala sensitive, sio swala dogo. Linahusisha rais, lakini vile mhamasishaji wa bingwa wa Tanzania. Tuachie wenye mamlaka, kwa sababu ni swala la kinidhamu. Ni swala ambalo pia hatuna ushahidi nalo, mimi sina ushahidi nalo. Tuachie wenye mamlaka waweze kulimaliza. Baada ya kutoka maamuzi, pengine tunaweza tukakaa chini sasa, kutokana na ushahidi wa pande zote mbili, tukakaa tukasema fulani alikuwa na kosa kama aliongea maneno haya, ama fulani alikuwa hana makosa kama amefanyiwa hivi. Lakini kwa hapa lilipo, tuachie waliopewa mamlaka ya kulisimamia na kulisikiliza shtaka hili, then tutakaa tutalizungumza.
Umetukopa kitaalamu sana.
Sijawakwepa, nimeongea ukweli. Kuna kukwepa na kuongea ukweli. Unajua ukitaka niseme nani mwenye makosa,
Ulikuwepo lakini Rashid.
mimi nilikuwepo, lakini sikuwepo pale kwenye jukwaa. Yaani mimi nilikuwepo, lakini nilikuwepo ndani ya gari la Azam FC. Kwa hiyo nikisema nilisikia neno, nitasema nimesikia neno au wewe kwenye, kwa sababu mimi mwenyewe nilichokiona ni ile video. Wewe umeona nini kwenye ile video?
Ni video tu nimeona. Mimi sikuwepo alafu.
Sasa mimi mwenyewe nimeona ile video. Nilisikia tu korofi, afu baadaye nikaona kulikuwa kuna hivi na hivi sintofahamu imetokea, nikaona ile video. Mimi pale na comment nini au unasema nini? Sitaogopa. Nitasema nimsikia fulani katukana au fulani kasema maneno haya. Tunachoona tu ni ishara nini, jazba. Tunaona ile tunasema lugha ya mwili ya rais pamoja na mhamasishaji wa Yanga Haji Manara. Lakini kilichozungumzwa mimi sikukisikia. Wale walikuwepo pale wale walisikia. Kwa hiyo sikukwepa, naongea uhalisia zaidi, nitakuwa nimeingia kwenye makosa na dhambi kumsemea mtu kile ambacho sijakisikia wala sikuwa na uhakika nacho.
Mimi nikushukuru Rashid.
Na mimi nakushukuru pia.
Asante. Huyu alikuwa ni Rashid Seif, mchambuzi wa soka hapa Tanzania bara. Amechagiza kwa namna moja ama nyingine maoni yake kwenye kile ambacho tumemuuliza kwa wingi na uchache wake. Mimi ni Hussein Mchomvu na hodha ni Diego, nyuma ya kamera ni Ino Sound. Hii ni Laxy TV. Subscribe, bonyeza alama kengele.
Majirani!